Mtu mmoja kati ya 10 nchini Kenya amewahi kusumbuliwa na aina ya magonjwa ya akili katika maisha yake. Walemavu ni miongoni mwa watu wanaopitia matatizo ya afya ya kiakili. Fanis Acheng Oduol ni mwalimu mkuu katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Kadzonzo, Kilifi, Kenya. Ana ulemavu wa miguu. Alizaliwa na miguu pinde. Hili lilimkosesha furaha. Marika zake walimkejeli na kumnyanyapaa. Hilo lilichangia matatizo ya msongo wa mawazo kufikia kuwaza kujitoa uhai. Ukaribu wa familia yake, wahisani na imani kwa Mungu ilimsaidia kukabiliana na changamoto za msongo wa mawazo, matatizo ya afya ya akili yanayosumbua wengi.
Babangu na mamangu alinipatia hiyo motisha sana kuendelea. Alafu nao Father Thomas McGrath, Mungu ambariki sana, yuko Ireland, yuko kama 82 years. Alikuwa ameinsist, mimi nikikuangalia Fanis, utakuwa mwanamke mkubwa, kwanza utakuwa professor, two you'll be a very beautiful woman. So unajua hizo statements zikiingia kwa akili yako inakufanya useme ya kwamba si mwisho wako. So naweza sema hapo ndio inspiration kubwa sana yangu ilitokea ya kuendelea. Nikasema acha nijaribu kuona kama hii future itakuwa vipi.
Akiwa shule ya msingi alijaliwa kufanyiwa upasuaji mara kadhaa uliorekebisha miguu, akaweza kutembea na kuendelea na masomo yake.
Kulikuwa na father priest anaitwa Father Thomas McGrath. Akaona nang'ang'ana kutembea, sina viatu. Akasikia Flying Doctor Service wanakuja Kenya, akakuja kuniconvince kule Webuye AC Primary School ya kwamba mwanangu, naomba tuende ufanyie operation ili at least u turn out kukuwa na ile uwepesi wa kutembea na uendelee kusoma. So ndo nikaenda kufanyiwa operation, akawa ameniambia nitasoma 2 weeks only. Flying Doctors wakanipromise na nitakuwa nimepona. 2 weeks ikabadilika ikawa nikakuwa bedridden for 2.5 years. Kwa rehabilitation center Nyabondo niliishi miaka 3.
Mbali na ualimu, yeye pia ni kasisi, mama wa watoto watatu na mshauri wa saikolojia baada ya kupata shahada ya uzamili katika masuala ya saikolojia na ushauri. Ameandika vitabu kadhaa ikiwemo hiki cha ushairi kwa wanafunzi wa shule za upili, vingine vya kanisa na kuna kile kinazungumzia maisha na mafanikio yake. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, amehusisha wanafunzi wake. Darasani upendo wake kwa wanafunzi unadhihirika anapokutana nao. Madaktari wa magonjwa ya kiakili wanasisitiza umuhimu wa hamasa kwa umma kuelewa matatizo ya afya ya akili ambayo yanakumba watu wazima na watoto. Daktari Edwin Mwinga anasema sera kuhusu afya ya akili zinafaa kuzingatiwa kikamilifu katika sehemu za kazi.
And talk about mental health.
Kile tunachohitaji ni uhamasisho kuzungumzia afya ya akili, kwamba tatizo la afya ya akili si ulemavu wala upungufu. Ni muhimu kutafuta matibabu. Na pia ni lazima niseme Kenya na mataifa mengine Africa bado tuko nyuma katika kukabiliana na matatizo ya afya ya akili. Tunahitaji madaktari nyanjani, wataalamu wa masuala ya afya ya jamii ili tuwe na uwezo wa kutibu na hata kuzuia magonjwa ya kiakili.
Juhudi zinapoelekezwa kuangazia afya bora ya kiakili kwa wafanyakazi, Mwalimu Fanis anasema aliyomfika yamempatia azma ya kuhakikisha wanafunzi, walimu na wafanyikazi wengine shuleni wanasaidiwa kwa ushauri. Juhudi zake zimekuwa mwanga kwa wanafunzi wake.
Yenye nimejifunza kupitia kwa principal wangu ni kwamba disability is not inability, kwamba kila mtu anaweza akawa ana focus na ile aim yenye anataka kuwa.
Kutokana na historia yake aliyotuambia inazidi kutupa moyo, inatueleza kuwa ukiwa katika shida usifikirie kurudi nyuma, kuwa yani fikirie ni mshindi. Na ametufundisha kuwa we should never give up in anything. Kwa hivyo yeye amekuwa kama mentor wetu sana sana.
Kupitia ule madam amenifunza kuwa mwanamke jasiri.
Ni wakati wa swala la afya ya akili kuzingatiwa na kupewa kipaumbele katika sehemu za kazi, hili likisaidia katika mafanikio na utendakazi wa wafanyakazi. Amina Chombo, VOA, Kilifi.